Hello Testimony Family, ninawasalimu katika jina la Yesu, nawasalimu kwa jina la Mungu wetu mkuu aliye hai. Mambo, habari zenu? Ya, nimeulizwa maswali mengi sana na watu wengi mbalimbali wanaotaka kufuga. Kwa hiyo nimekuja kujibu baadhi ya maswali, nitakuwa najibu hivyo hivyo kidogo kidogo, siwezi kujibu yote kwa mpigo. Watu wameniuliza kuna faida gani kati ya kufuga broiler, kufuga Sasso na kufuga broiler. Wengine wanasema kuna faida gani kati ya kufuga kati ya au makundi hayo matatu ambayo mimi nafuga, ni kuna faida gani? Yaani tofauti ya faida zake kati ya broiler na Sasso na broiler. Wepo wana faida. Lakini mwingine ameniuliza kundi lipi ambalo au aina ipi ya kuku ambao wana faida ya haraka haraka. Sasa leo nitazungumzia tu kuhusiana na broiler. Kuna tofauti kati ya broiler, broiler na Sasso. Broiler tunawafuga kwa muda wa wiki 6 tu, tunawaingiza sokoni. Broiler tunawafuga kwa muda wa wiki 6 tu, tunawaingiza sokoni. Ukifuga vizuri sana, unaweza ukawafuga ndani ya mwezi, ukiwalisha vizuri sana, mwezi unaanza kuuza. Mi kwa kawaida wakishafika mwezi naanza kuuza. Mpaka ifike wiki ya 6 tayari nawamaliza. Kwa sababu nawafuga vizuri na ninawalisha kwa uaminifu. Sichanganyi pumba na chakula cha dukani au cha kiwandani. Wale wanakula chakula cha kiwandani tu, na mimi ni mwaminifu katika hilo, sichanganyi pumba. Kwa hiyo hata ninapokuja kuwatoa, nawatoa wakiwa safi, product imekamilika, hata mteja akija kuchukua wala halalamiki. Kwa hiyo broiler utamfuga kwa wiki 6 maximum, kama unafuga vizuri na kama unafuatilia utaratibu wa ufugaji wa broiler. Lakini broiler unatakiwa uwafuge miezi 5 6 ndio unaweza ukauza. Hata kutaga pia wanaanza kutaga wakiwa wana miezi 4 kama utawafuga vizuri sana. Wakiwa na miezi 4 broiler wanaanza kutaga. Lakini kuwa wakubwa kabisa, kuwa na kilo 5 pengine mpaka 5.5 huko, lazima wafike miezi 6. Kuwauza kama tu kuwauza, bora kuuza mtu anataka kuku akula akiwa na miezi 3, kama unalisha kwa uaminifu, broiler unauza. Lakini Sasso kwa kawaida wakiwa na miezi 4 unawauza. Unaweza ukaanza kuwauza kuanzia miezi 3. Sasso wanafugwa kwa muda wa miezi 3 tayari kuingia sokoni. Broiler wanafugwa wiki 6 tayari kuingia sokoni. Lakini broiler wanafugwa miezi 4, 5 mpaka 6 wanaingia sokoni. Kwa hiyo inategemea na wewe namna ambavyo utawalisha kuku wako. Kuku huwa ana shukrani, vile unamtreat ndivyo anavyokuwa. Ukimfuga vizuri na yeye anakwenda vizuri sana. Ukimfuga kwa kuzembea na yeye anakwenda hivyo hivyo. Bila kusahau kuzingatia chanjo za msingi zile 5 za mwezi mmoja na wiki moja. Lazima uzingatie zile.